Muhammad. Taurati akapewa Nabii Musa, Injili akapewa Isa bin Maryam, na Zaburi akapewa Daudi. Kitabu kiitwacho Biblia amepewa mtume yupi? Bila kupoteza muda, nianze na swali hilo hilo. Ninaenda kidogo, nifuatilie, nitakuwa na spidi isiyo ya hatari kuanzia leo kwenda mbele. Ninaona muda hautoshi. Jambo la kwanza, ninahitaji kujibu swali hili kama ifuatavyo. Nieleze kwanza maana ya neno Biblia, maana tukielewa kutoka hapo, hayo maswali yatakuwa yameisha. Neno Biblia ni neno ambalo limetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza inayoita Bible, na Bible imetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki ambayo inaita Biblos, na tungeitafsiri Biblos kwa uhalisia wa lugha ya Kiswahili, tungeweza kuita mkusanyiko wa vitabu au maktaba ya nini? Kwa hiyo ninapozungumza swala la Biblia, maana yake ndani yake vimejaa vitabu vingi tofauti tofauti, ila vyote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nadhani mpaka hapo maana ya Biblia itakuwa imeeleweka. Sasa tunaenda kuvitazama vitabu vyote viwili. Korani tukufu ituambie Biblia ni nini, na Biblia yenyewe ituambie. Maana ikiwa ni mkusanyiko wa vitabu, ni vitabu vipi vimekusanyika ndani? Tasoma kwa wakati wako baadhi ya haya. Hata hivyo sina haja ya kuzisoma zote kwa sababu hata hivyo aliyenitumia alizisoma, ndio maana akauliza swali. Nianzie tu Korani 17 aya ya 55. Korani 17 aya ya 55. Ninajibu swali. Anasema, na Mola wako mlezi anawajua vilivyo waliomo mbinguni na katika ardhi, na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tukampa Zaburi. Nakubaliana na yeye, Zaburi akapewa nani? Daudi. Korani 5 aya ya 46. Korani tukufu inaeleza maneno haya. Korani tukufu 5 aya ya 46 inasema maneno haya. Ninatamani unisikilize vizuri usije ukaninukuu vibaya. Aya ya 46 inasema, na tukawafuatilishia hao Isa bin Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongofu. Yaani ndani ya Injili kuna nini? Na nuru, na inayosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati nini? Na uongofu na mawaidha kwa wacha Mungu. Ndani ya Injili yamepewa Isa bin Maryam. Sasa swali linaulizwa kwenye Korani 2 inaeleza vizuri kwamba Taurati alipewa Nabii Musa. Swali limeulizwa, Biblia amepewa nani? Na mimi nakubaliana na wewe, Taurati alipewa Musa, Zaburi alipewa Daudi, na Injili alipewa nani? Ambaye ni Yesu Kristo. Niunganishe tu na swali la pili ambalo ningelifuata. Ameuliza, Injili yenu imechakachuliwa, maana tunajua Injili aliyepewa ni Isa, yaani Yesu, ila nyinyi mna Injili nne. Akazinitajia kabisa Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Sasa na mimi nakutangazia hivi nikijibu swali kwamba tuna injili moja wala sio nne. Maana tunapozungumzia habari ya injili tunamzungumzia tu Yesu Kristo. Ndio maana injili zote zinaonyesha kwamba kuzaliwa kwa Yesu, huduma, kukua kwake, kubatizwa kwake, huduma yake aliyofanya, kufa na kufufuka na kupaa wapi?
Hiyo tu ndio Injili. Sasa kwa nini kuna Mathayo mpaka hiyo Yohana? Natamani uelewe leo, hatuna nne, tuna Injili moja ya Yesu Kristo. Ila tunaposema Injili, hata watafsiri waliotafsiri Biblia kutoka lugha hata ya Kiingereza, kutoka Kigiriki kuja Kiingereza walikosea hapa. Tunaposema Injili ya Mathayo wamekosea, hawakupaswa waweke ya Mathayo, ila walipaswa waseme Injili kulingana na Mathayo. Injili ya Yesu kulingana na nani? Maana vyote vimemweleza Yesu tu. Kwa hiyo Injili ni ngapi? Kwa hiyo tunasema Injili ya Yesu Kristo kulingana na Mathayo, Injili ya Yesu Kristo kulingana na Luka, Injili ya Yesu Kristo kulingana na Marko, Injili ya Yesu Kristo kulingana na Yohana. Kwa hiyo inabaki kuwa ngapi? Moja, maana Yesu ni mmoja. Ndani hiyo nitakuwa nimejibu. Sasa na mimi nikutie moyo hivi ya kwamba ukiuliza Biblia nini, nimesema ni mkusanyiko wa vitabu. Tunaenda kuvitazama vitabu gani vimekusanywa humo. Korani inaeleza kwamba Taurati alipewa nani? Musa. Ipo ndani ya Biblia, nitatoa ushahidi. Maana kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati ni vitabu vya Musa, viko vingapi? Na hivyo ndivyo viitwavyo Taurati. Zaburi ipo ndani ya nini? Aha. Injili ipo ndani ya nini? Kwa hiyo si unaona vimekusanywa vyote vikawekwa wapi? Tutatoa ushahidi katika kitabu kinachoitwa Kiuswasi la Lambia, Kiuswasi Lambia, ambacho kimeandikwa na mtu mmoja maarufu sana anaitwa Ulama Ibn Kathir. Anasema, anataja baadhi ya manabii akiwemo Yeremia, Isaya, Danieli na Ezekiel, akisema wapo manabii wengine ambao hawakufunuliwa kabla, ila yeye akawataja. Na habari njema ni hii, hao manabii ndani ya Biblia wapo. Ndio maana kuna kitabu cha Danieli, tuna kitabu cha Isaya, tuna kitabu cha Ezekieli, tuna kitabu cha Yeremia. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwenye tafsiri kwenye neno linaloitwa Taurati, maana ya Taurati hii kamusi ni ya Kiislamu inasema Taurati maana yake ni vitabu vitano vya nani? Sasa hivyo vitabu vitano vipo kwenye Biblia, ndio maana nasema imevikusanya. Ni mkusanyiko wa vitabu: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vimefika vingapi? Na hapa anasema viko vingapi? Tukaenda pamoja. Sasa tunahitaji kuthibitisha neno Biblia ndani ya Korani tukufu, maana wanakuwa na mashaka eti na Biblia alipewa nani? Nahitaji Korani tukufu itutajie neno Biblia. Si haifahamiki, vitabu vinaifahamu. Korani tukufu 29 aya ya 47, 29 aya ya 40 na ngapi? Inazitaja pole ili uandike. Inasema, na namna hivi tumekuteremshieni kitabu cha Korani, basi wale tuliowapa kitabu kwenye mabano cha Biblia. Kumbuka hata hapa nyuma amesema tumewateremshieni kitabu kwenye mabano Korani, basi wale tuliowapa kitabu kwenye mabano Biblia wataiamini Korani, na miongoni mwa hao washirikina wapo watakaoiamini na hawatazikataa ishara zetu isipokuwa makafiri. Biblia imetajwa haijatajwa?
Imeteremshwa kutoka kwa nani? Ishu inakuja hivi, haijakabidhiwa kwa nabii yeyote kwa sababu imeunganisha vitabu ambavyo walishushiwa manabii mbalimbali. Si tunaenda sawa sawa? Nasema muda utoshi kusema nilichotaka niseme, acha nikiachia hapo, ila naomba ni hili swali niilishie hapa, maana ushahidi huu unatosha kuonyesha kwamba Biblia Mwenyezi Mungu anaitambua, ila aliwapa manabii mbalimbali. Vilipokusanywa jumbe za manabii mbalimbali, tukapata kitabu kinaitwa Biblia. Kwa sababu ya muda, kama hujaridhika rudi hapo, maana Biblia yenyewe inajieleza vizuri kwamba wale wote waliandika, ila si kama walivyopenda, kadri Roho alivyowafunulia. Mungu alichotaka ndicho kilichofunuliwa. Aenda swali lilikuwa ni la tatu. Swali linasema, je, Ukristo ni dini? Toa maandiko kutetea dini yako. Sasa nianze na hicho. Mimi siwezi kutetea dini, maana mwenye dini yupo, ni Mwenyezi Mungu ataitetea mwenyewe. Haleluya. Ila mimi nitakachokifanya jioni ya leo, sitetei dini ya Kikristo, ila ninathibitisha kwamba Ukristo ni nini? Na swali linalofanana na hili, je, dini yaweza kumpeleka mtu mbinguni au peponi? Twende pamoja ninapojibu tena maswali haya. Kabla hatujaenda mbali, naomba nijibu kwanza swali linalosema, tuitafute kwanza nini maana ya dini, ili tujue Ukristo ni dini, tuelewe kwanza maana ya neno dini ni nini. Korani tukufu 3 inatupa majibu na maana sahihi ya dini. Korani tukufu 3 aya ya 99 inaweka maneno mazuri kabisa. Mwenyezi Mungu hakutaka kutuacha kwenye mabano tusielewe au tuwe na mashaka, akaamua kujifunua. Aya ya 99 ya Korani 3 inasema hivi: sema, enyi watu wa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu ile amani, njia kwenye mabano dini ya Mwenyezi Mungu? Yaani kwa lugha nyingine wanawazuilia njia ambayo tafsiri ya neno njia ndiyo nini? Dini ya Mwenyezi nani? Kwa hiyo dini ni njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa lugha rahisi, huwezi ukafika kwa Mwenyezi Mungu pasipokuwepo dini. Kwa nini? Kwa sababu dini ndiyo pekee Mwenyezi Mungu aliyotumia kuniambia nifanyeje ili nifike nyumbani. Si mpaka hapo tunaenda pamoja? Kwa hiyo dini ni nini? Njia, njia ya Mwenyezi nani? Mungu. Kwa hiyo dini ni njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa na mimi naanza kujibu lile swali, anasema, je, dini yaweza kukupeleka mbinguni? Swali na mimi nakuuliza, hiyo njia hapo ukienda hivi tunasema inaweza kukufikisha Arusha au Dar es Salaam? Tujifanye tumekaa huku tunaenda Arusha. Hiyo njia hapo, barabara ya lami ukiitumia unaweza kufika Arusha, eh? Aha. Kitendo cha kusimama pale barabarani waweza kufika Arusha? Kwa lugha rahisi, waweza kusimama kwenye njia ya kwenda Arusha, ila usipoamua kutembea kwenda hutafika wapi? Kwa nini huwezi kufika? Maana njia haiendi, ila inaelekeza wewe uende. Aha. Kwa lugha rahisi, basi kuwa na dini hakukupeleki kwa Mwenyezi Mungu, ila dini inakuelekeza kufika kwa Mwenyezi nani? Pasipo dini unamjuaje Mwenyezi Mungu? Nadhani hiyo kipengele, hilo swali limeisha. Kwa hiyo dini haipeleki mbinguni, ila hufiki mbinguni bila dini. Maana utajuaje kutenda yaliyo mema pasipo dini? Sasa tunaendelea mbele. Kulingana na aya hii, ikiwa njia ni dini, swali limeulizwa, je, Ukristo ni dini? Fungu letu kuu la mkutano huu lilikuwa ni kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Biblia Takatifu inasema, Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na nini.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Tutumie sasa tafsiri ya Korani 3 ya mimi. Na tunaposema neno Mkristo, maana yake ni mfuasi wa Kristo. Kwa nini Ukristo ni dini? Ni kwa sababu kwa kuwa Kristo ndiye dini, wanaomfuata wote waitwa Wakristo. Mpaka hapo si imekaa sawasawa? Yesu ni dini tena ya kweli na nini? Mtu hafiki kwa Baba ila kwa dini ya nani? Ambaye Yesu ndiye dini. Nadhani mpaka hapo itakuwa imetuwekea mambo vizuri. Sasa nahitaji kutambulisha Korani tukufu itueleze, je, inautambua Ukristo kama dini? Korani 2:2 aya ya 66 anasema hivi. 2:62, samahani. Anasema hivi: hakika walioamini na Mayahudi, sikiliza, walioamini, kwa lugha rahisi anatafsiri kwamba walioamini ni Waislamu. Hakika walioamini, alafu kundi la pili Mayahudi, kundi la tatu na Wakristo na Wasabai. Yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu, yani kwenye hayo makundi ambao kuna walioamini, kuna Mayahudi, kuna Wakristo na Masabai, watakaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na kutenda mema, basi watapata malipo yao kwa Mola Mwenyezi, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Wakristo wametajwa, hawajatajwa? Kwa hiyo yenyewe imekiri inawafahamu. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Msomaji unaweza ukasoma hiyo tunapoendelea mbele, napomaliza swali hili. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16 anasema,
Yeremia 6 na mstari wa 16 asema hivi.
Aha.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi.
Simameni katika njia kuu.
Simameni katika njia kuu.
Mkaone.
Mkaone.
Mkaulize habari za
Mkaulize habari za mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo,
Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hii, nanyi mtajipatia raha Katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini wakasema, Hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kwa hiyo yenyewe inatuambia ikiwa dini ni njia, nasema simameni kwenye dini kuu, na mkiwa hapo ulizeni mapito ya zamani, yaani manabii walipitaje, nanyi katendeni, maana ikiwa mtayatenda wakawaonyesha dini ya kweli, mtapata raha mioyoni mwenu. Dini inaleta raha.
Amina.
Mtapata raha mioyoni mwenu. Ila wao wakasema hatutaki kuifuata hiyo dini. Ikiwa bado hujaridhika na majibu, nimesema swali jipya ndilo sitalipokea. Ila ikiwa hujaridhika tu na majibu, tumia tena hiyo namba, liweke tena swali lako. Nitalirudia kwa kuwa sifundishi nimalize. Natamani watu tuyaelewe maandiko matakatifu. Swali lingine, haya nadhani ninaweza nikayajibu kwenye somo la jioni ya leo. Naweza nikayajibu katika somo la jioni ya leo. Swali la kwanza lilianza, kwani mtu asipokuwa msabato haendi mbinguni? Fuatilie jioni njema ya leo. Nini maana ya sabato? Nitayajibu jioni ya leo. Kwani siku ya sabato ni siku gani? Jumapili siyaweza tu kuwa siku ya sabato?
Mmoja akauliza, nani alibadilisha Sabato kuwa siku ya Jumapili? Maana Wakristo wote wanasali siku ya Jumapili. Sasa nisikilize vizuri, Waadventista wa Sabato ni Wakristo, alafu wanasali siku ya Jumamosi. Ila nifuatilie sasa jioni njema ya leo, nitayajibu hayo maswali kwenye mfululizo wa somo la jioni ya leo. Kitabu cha Mwanzo, tunarejea tena kwenye masomo yetu ya kawaida, safari ya Yakobo. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na kuanzia 33, 34 inaeleza kwamba Yakobo anatoka pale. Twende tu taratibu nisikuchanganye. Tutaunganisha tu mambo yataenda vizuri. Anatoka anakutana na Esau. Esau anampokea kama Bwana alivyomwahidi Yakobo ya kwamba atamlinda. Wakati anapomlinda Yakobo, Biblia inasema ya kwamba akalia pamoja na Esau. Esau akamkumbatia akamwambia karibu nyumbani. Haleluya. Kumbuka siku ya kwanza tulisoma Esau anaahidi atammaliza nani? Ila leo Biblia inasema akamkaribisha wapi? Maana Mungu alimlinda. Nikakutia moyo juzi ya kwamba ukikubali kurudi nyumbani, maadui watageuzwa kuwa marafiki. Haleluya. Esau akageuzwa kuwa rafiki. Yakobo akasogea akafika kwenye mji mmoja unaoitwa Shekemu. Na mimi jioni ya leo nataka nikutie moyo, Shekemu bado sio nyumbani. Hata kama panakaribia sawa, karibu karibu na nyumbani, bado Shekemu sio nyumbani. Yakobo akaweka makazi Shekemu kabla ya kufika nyumbani. Nikwambie hivi, ukikubali kubaki njiani bila kufika nyumbani, bado kuna mateso. Biblia inaeleza wazi ya kwamba kwa kubaki kwake Shekemu, mtoto wake wa binti yake anayeitwa Dina, mtoto wa Lea, akabikiriwa. Kwa lugha nyingine, akazini na mtoto wa Shekemu aitwaye Shekemu. Nje na nyumbani kuna uzinzi. Bwana akikuita kurejea nyumbani na kutia moyo mtu wa Mombo, kubali kurudi wapi? Ukikatalia njiani utakutana na changamoto kila wakati. Kwa sababu amebaki Shekemu, Simeoni na Lawi ndugu zake Dina wanawaua kwa hila wanaume wote wa Shekemu kwa upanga. Biblia inasema wakaenda kwa mfalme wa Shekemu wakamwambia, kwa kuwa tu kijana wako amelala na binti yetu, sasa ikiwa mnahitaji kufanya urafiki nasi, yani muwe kwetu, mutahiriwe wote wanaume. Wakatega siku ya tatu wakiwa bado ni wagonjwa, maana walitahiriwa ni watu wazima. Wakaingia na upanga wakiwa wanajua ni wagonjwa, wakawaua wote. Sikiliza, mbali na nyumbani kuna msiba, tutaangalia vizuri kesho. Mbali na nyumbani kuna nini? Hata tukiwa njiani bado kuna kufa. Nyumbani ndipo tu pasipo na kifo. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 35, muda utoshi ndio maana nimeruka vitu vingi hapo. Sura ya 35, msomaji tuanzie mstari wa kwanza twende hadi wa saba. Biblia inasemaje? Kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza soma hadi wa saba.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza anasema hivi.
Anasema hii, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli,
Anamwambia tena baada ya hayo mauaji kutokea, yametokea kwa sababu hujafika nyumbani. Ondoka tena uende Betheli, ukae huko, ukamfanyie Bwana madhabahu huko, yeye aliyefanya nini?
ukae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu yeye aliyetokea
Aliyekutokea huko ulipomkimbia Esau ndugu yako.
ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye,
Yakobo akamwambia, akawaambia watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye, watoto wake, wajakazi wake, watoto pamoja na kila aliyekuwa naye pamoja na wake zake, akawaambia ondoeni miungu mingine, kwa kuwa mbali na nyumbani bado kuna visanamu mnatembea navyo.
ondoeni miungu mingine iliyo kwenu.
Kabla ya kufika nyumbani ndiyo Mungu anatajwa, ila bado munaenda kwa waganga wa kienyeji.
Mbali na nyumbani kuna ushirikina. Yakobo anamwambia, kwa kuwa baba amesema twende kwenye madhabahu, fanyeni kitu kimoja. Ikiwa yupo ambaye ana miungu yeyote ambayo ni ya kigeni, siyo Mungu wa mbinguni, wekeni mbali nanyi. Soma, malizia, anasema mujisafishe.
Mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Aha.
tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenitokea siku ya shida yangu,
Tuondoke tupande twende Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu. Ndiyo, yeye aliyenitokea siku ya shida yangu nilipomtoroka ndugu yangu Esau, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoenda.
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoenda. Nao wakampa Yakobo.
Nilipokuwa Padan Aramu ndiye aliyenipatia wanyama. Nilipokuwa Padan Aramu ndiye aliyenilinda na watoto wa Labani. Mungu amekuwa nami kila njia niliyopita, naye amenipandisha tena, maana nimekubali kurudi nyumbani, nami nitamjengea madhabahu. Haleluya!
Amina.
Sikiliza vizuri, yaani maana ya kujenga madhabahu ni kwenda kumwabudu Mungu. Anasema nitakwenda nipeleke ibada yangu mbele za Mwenyezi Mungu, maana ndiye aliyenilinda kila nilikopita, kila nilipoenda, Mwenyezi Mungu akanilinda, akanirejesha tena, nami nitamjengea madhabahu. Malizia, anasema nao wakampa ile miungu yote iliyokuwa pamoja nao waliokuwa wameishikilia, na pete zilizokuwa masikioni mwao, hereni.
Nao wakampa Yakobo miungu mingine yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akaficha
Sikiliza kidogo, twende taratibu. Kuna mtu aliwahi kuniuliza kwa nini wanawake wa Kisabato hawavai hereni? Rudia hiyo pointi hapo. Anasema wakatoa miungu yote ya kigeni na hereni zilizokuwa masikioni mwao, maana hazihitajiki mbele za nani?
yote iliyokuwa mikononi mwao na za Bwana.
Hujanielewa. Iko hivi, ili ujue kwamba zina mahusiano na miungu mingine. Biblia inatueleza wazi kwenye kitabu cha Kutoka ya kwamba wakati Musa na Haruni, wakati Musa alipokawia mlimani, Biblia inasema wakamlilia Haruni, wakamlazimisha atengeneze ndama, akawaamrisha walete pete zao, mikufu yao na vyote na hereni walizokuwa nazo, wakatengeneza ndama. Yaani miungu ikatengenezwa na vile walivyokuwa wamefanya nini? Si unaona vina mahusiano sasa? Ndipo nawaambia mnapoelekea kufanya ibada ya kweli, pale madhabahu ninayoenda kuijenga haihitaji wenye hereni tena,
Amina.
haihitaji wenye sanamu tena, haihitaji washirikina tena. Biblia inasema wakakusanya vyote na hereni zilizokuwa masikioni mwao, pete walizokuwa wamezivaa. Wanaulizaga kwa nini hawavai pete wa Sabato? Pete zilitumika kwa ibada isiyo ya nani?
Sio ya Mungu.
Wakazikusanya wakampa nani?
Musa, Yakobo akazificha chini ya mwaloni uliokuwa Shekemu.
Yakobo. Akazificha chini ya maloni.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyozunguka,
Wakashika njia na hofu ya Mungu ikawashika miji yote iliyowazunguka, wasiwapige Yakobo na watoto wake, maana amelindwa na Mwenyezi nani?
wala Mungu.
Nami nikutie moyo, siku tu ukiamua kurejea nyumbani, Mungu atakulinda.
Amina.
Kila anayekuja mbele yako atakuwa na hofu, wala sio hofu ya mwanadamu. Mungu atatia hofu.
Amina.
Wakaenda salama. Ndio malizia mstari wa 7, nenda mpaka mstari wa 7. Anasemaje? Malizia.
35 mstari wa 6, maana nilikuwa watano.
Sawa, 6 anasema basi Yakobo akafikia Luzu
Basi Yakobo akafikiria Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli,
ndiyo katika nchi ya Kanaani, ndiyo sehemu iitwayo Betheli. Na juzi nikasema tafsiri ya neno Betheli ni nyumba ya Mungu. Ndiyo, malizia.
yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye, akajenga huko madhabahu,
Yeye na watu wote aliokuwa pamoja nao akajenga huko madhabahu. Aha. Yaani leo Zungumza swala la madhabahu, maana yake tunaweza tukaita nyumba ya ibada. Kila walipokusanyika kufanya ibada, walikusanyika madhabahuni. Kwa lugha nyingine, kama ni Wakristo leo tungesema Yakobo akajenga kanisa. Waislamu wangelisema Yakubu akajenga msikiti, maana ndipo mahali pa kufanyia ibada. Yakobo akajenga madhabahu, akajenga madhabahu mahali ambapo angeli muabudu Mungu. Malizia.
Akapaita mahali pale El Bethel, kwa sababu huko Mungu alitokea hapo alipomkimbia ndugu yake.
Akapaita mahali pale El Bethel. Kwa lugha rahisi, Kwa lugha rahisi Biblia inatuambia Yakobo akamfanyia Mungu ibada. Haleluya.
Amina.
Utanielewa sasa, nisikilize vizuri. Ukitaka kuelewa ibada ambayo Yakobo amefanya ni mpaka uje kuangalia wana wa Israeli, yaani watoto wa Yakobo wanapoambiwa kumbukeni. Kwa nini wanakumbushwa? Kwa sababu hata baba yao alifanya hiyo ibada. Mwenyezi Mungu anawaelekeza tena. Hata katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8, tuanzie hapa. Biblia inasema Kutoka 20 tuanzie fungu la 8.
Kutoka 20 na mstari wa 8 anasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, uitakase.
Anawaambia hivi, ifanye nini? Yaani sio anza leo. Ikumbuke, maana hata Yakobo aliifanya hiyo ibada, na kwa kuwa aliifanya, ninawakumbusha maana baba yenu aliitunza. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo Yakobo anafanya ibada gani? Wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu anawaambia tendeni kama baba yenu, maana alileta ibada kwangu. Aliletaje? Ikumbukeni, maana kila sabato Yakobo alifanya ibada. Malizia, anasema
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako. Maana anamwambia kumbuka neno la kwanza, ikumbuke. Maana yake hakuwa wa kwanza. Waisraeli sio wa kwanza kushika sabato. Hivyo sabato sio ya Waisraeli, sabato sio ya Wayahudi, ila ilikuwepo toka uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa nini ikawepo? Ndiyo ibada ambayo, maana Mungu hawezi tu kumwambia Yakobo nifanyie ibada bila kumfundisha afanyeje ibada. Sina kasa wasau. Siku sita ufanye kazi, ila siku ya sabato usifanye kazi. Nisikilize vizuri, hata wewe Mwadventista msabato, ikiwa unashinda kijiweni ukizurura juma zima linaisha hujafanya kazi, siku ya sabato umeshika Biblia unaenda kanisani, na tukiwa kanisani unaimba twenenda Sayuni, labda uende Sayuni, hakuna Sayuni. Maana miongoni mwa waliovunja sabato wewe ni wa kwanza. Sharti la kufanya ibada ni baada ya kazi.
Amina.
Biblia inasema
Siku sita ufanye kazi.
kuna watu ukimuuliza unafanya kazi gani, anasema kazi ndogo ndogo. Ai, hivi kuna kazi inaitwa kazi ndogo ndogo?
Hapana.
Kazi hazina majina. Yaani binti ukimuuliza kijana vipi unafanya kazi, anakuambia nataka kuoa, afu unamuuliza kazi gani unafanya? Ninafanya shughuli ndogo ndogo. Yaani sichagui. Kimbia kama ukoma, maana utakula kidogo hata kama amekuja kanisani amependeza, amepiga suti moja imenyooka vizuri, ila hana kazi, kimbia, maana hata kama naimba kwaya hamtakula nyimbo, hamtachemsha nyimbo mkala. Fanya kazi siku ngapi?
Sita.
Aha. Nawaambia hivi, wale wanaochukia kazi wanafanya kazi kwa sababu hakuna namna. Biblia inasema kazi ni sehemu ya ibada.
Amina.
Maana ikiwa unaikumbuka kwa kumtukuza Mungu, ila ameagiza fanya kazi, kwa hiyo huwezi ukamtukuza Mungu pasipo kufanya nini?
Malizia, anasema
Wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mwana wako wala binti yako asifanye kazi, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mgeni aliye lango ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Maana kwa siku sita. Juzi niliwaambia amri 10 hazina shida kwa watu isipokuwa mbili, ya sanamu na amri ya 4. Maana hawaitaki kwa kuwa inasema kwa siku sita Mungu aliziumba mbingu na nini, kwa kuwa ndiyo amri pekee inayotaja ukuu wa Mungu.
Na nchi.
Kwa hiyo hawataki kusikia Mungu ni muumbaji. Na sitoi mafungu mengi ya Sabato, nahitaji tu twende tutatue tatizo. Maana wengi siku hizi wanasema sawa, tumekubali Sabato ni siku gani basi? Ila anasema niondoke nikuongezee na ili ya kwamba sikiliza, nenda tafanya kazi ili Mungu abariki kazi za mikono yako, uwe na mali. Haleluya!
Amina.
Uwe na wajakazi, uwe na watumwa. Sabato haikupewa watumwa, walipewa wenye watumwa.
Amina.
Kwa Sabato nimewakwaza, katafute hela.
Amina.
Anasema usifanye kazi wewe, wala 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 wala,
Mwana wako, binti yako, mjakazi wako, mgeni aliye ndani ya malango yako.
sio mlango una kageti kamoja, wewe kajenga manyumba mengi. Nimekukwaza maana nimegusa hela. Amesema fanya kazi siku ngapi?
Sita.
Ufunguo wa kupata pesa ni kazi. Hakuna miujiza ya hela. Fanya kazi, kafanye kazi ili uitunze Sabato.
Amina.
Hujanielewa? Kama una hela, una uchaguzi. Siku watoto wameamka hawana hata unga, utaacha kwenda kutafuta unga hiyo siku ya Sabato? Una maamuzi. Yaani tutapiga porojo mdomoni. Kafanye kazi, Mungu abariki kazi za mikono yako, uitunze Sabato.
Amina.
Fanya kazi. Nikiacha hiyo ya kazi, la nasema kwa siku hizo. Kwa nini anatoa maelekezo ya siku ya kuabudu? Ni kwa sababu ndiye aliyeianzisha. Haimaanishi siku nyingine asiabudiwe. Nitatoa ushahidi wa vitabu vyote viwili vitambue Sabato ni siku gani. Jambo la kwanza au ushahidi wa kwanza ninaoweza kuanza nao, kila mwanadamu anaishi chini ya dunia anajua ya kwamba Yesu alikufa siku gani?
Ijumaa,
Ehe, akafufuka siku gani?
Jumapili,
Ndiyo maana wengi wanakula Pasaka siku gani?
Jumapili,
Wakisema ni ufufuo wa Yesu. Na mimi nakupa challenge hii. Hivi Pasaka Yesu aliyokula alikula Ijumaa au alikula Jumapili? Nenda kasome vizuri. Maana Biblia inasema baada ya Pasaka. Lini?
Alhamisi.
Wala haikuwa Jumapili. Ila kwa nini inasherekewa basi Jumapili? Wanasema ni kufufuka kwa nani?
Kwa Yesu.
Twende tutazame Biblia. Ikiwa wanadai kuitafuta, je, hiyo Sabato basi ni siku gani? Kitabu cha Luka sura ya 20. Luka sura ya 20 mstari wa 8 soma hadi wa 11. Biblia inasema Luka sura ya 20 mstari wa 8 hadi 11.
Luka 20. Yesu akawaambia, wala mimi siwaambii
Yesu akawaambia, wala mimi siwafanyi nini?
ninyi ni kwa mamlaka gani nitatenda mambo haya.
Siwaambii ni kwa mamlaka gani nikatenda mambo haya?
Akaanza kuambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda.
Akaanza kuambia watu mifano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, atamalizia kwa wakati wake. Swali, ishia tu hapa, atamalizia kwa wakati wake. Swali wanauliza, ikiwa Sabato ilikuwa Jumamosi, nani alibadilisha? Sasa tuende vizuri, tumuulize Yesu. Maana Wakristo wote wanapaswa kusali siku Yesu aliyofanya nini? Wanapaswa kufanya yote Yesu aliyofanya nini?
Aliyofanya.
Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Luka 4:16 anasemaje? Luka 4:16.
Luka 4 na mstari wa 16 anasema hivi: Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi
Anasema Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi.
yake, akasimama
Maana ya desturi ni kitu anachofanya kila nini.
kila wakati.
Kwa hiyo yeye kila Sabato aliingia kwenye sinagogi. Nina swali linauliza, imekuwaje Wakristo mnaenda kanisani na Yesu alisali sinagogini? Nitakuja kama sio kesho ni kesho kutwa, tutaieleza na Korani tueleze inayatambua makanisa. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo anasema Yesu akaingia kwenye sinagogi, alafu sinagogi siku gani?
Sabato.
Basi na mimi nakualika, ikiwa Yesu aliingia msikitini, nenda siku ya Jumamosi kama Yesu.
Amina.
Si ndio desturi yake? Lini
Sabato.
akafanya nini Yesu?
Akasoma, akasimama ili asome
Akasoma, akasimama ili asome. Si tu hapo, ila alienda siku gani?
Sabato.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Yohana sura ya 10 mstari wa 27
Anasema hivi, kondoo wangu wasikia sauti yangu,
anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
nami nawajua, nao wanifuata.
Kila aliye mfuasi wa Kristo Yesu wanaisikia sauti ya Yesu, nao wanamfuata Yesu. Alipoenda kwenye sinagogi siku ya Sabato, nao walimfuata, nawe mfuate, maana alienda.
Amina.
Kwa lugha nyingine anasema, asiye kondoo wangu haijui sauti yangu, wala hawezi kufanya nini? Kunifuata. Ila aliye kondoo wa Bwana ambaye ni mfuasi wa Kristo, aitwaye Mkristo, amepaswa kufanya kama alivyofanya Kristo na kumfuata. Ilikuwa desturi yake. Mafungu ni mengi, muda ni mchache, ila ilikuwa desturi ya nani?
Ya Yesu.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 anasema,
Yohana wa kwanza
kumbuka bado tunaitazama ibada ya Yakobo aliyoifanya wanafunzi watoto wake wanaelekezwa. Tumeiona wameelekezwa ni Sabato. Sasa watu wanachanganyikiwa ni ipi? Je, Yesu aliivunja au aliitunza? Twende tumalizie hapo.
anasema hivi, yeye asemaye ya kuwa akaa ndani yangu, ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile, kuenenda mwenyewe kama yeye alivyoenenda,
Yohana anasema yeye asemaye ya kuwa akaa ndani ya Kristo, imempasa kufanya nini? Kuenenda vile vile kama Yesu alivyofanya nini?
alivyoenenda,
Kwa lugha nyingine Biblia inasema kila asemaye yeye ni Mkristo imempasa kuenenda kama Yesu alivyofanya nini? Kwa hiyo imempasa kubatizwa kama Yesu alivyofanya nini?
alivyobatizwa,
Imempasa kwenda Sabato kama Yesu alivyofanya nini?
alivyokwenda
Maana inapaswa afuate Yesu alicho.
kifanya.
Kitabu cha Luka sura 23. Twende sasa tuitafute siku. Maana mchanganyiko, kila mmoja sasa hivi hana shida na Sabato, amekubali. Ila wengine wanasema hata Alhamisi yaweza kuwa Sabato. Sasa twende tuitafute siku. Biblia inapoitaja siku ya Sabato ilimaanisha nini? Kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 56. Twende tuanzie pale. Luka sura ya 23 anasema hivi:
56 anasema hivi, wakarudi
wakarudi wakafanya manukato,
wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama walivyoamriwa
wakafanya manukato na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe. Yaani siku Yesu alipokufa, kwa kuwa Sabato ilikuwa inaingia, wakarudi nyumbani wakaandaa marhamu, ila hawakupeleka, maana walipumzika kama Sabato ilivyoamriwa na nani?
na Mungu.
Aha, wakafanya nini? Malizi.
Imeishi hapo.
Twende sura ya 24 ya kitabu hicho hicho cha Luka mstari wa kwanza. Anasema, kwa hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Yesu alikufa siku gani? Wote tunajua ni lini.
Na hapo inasema tu Sabato ilipokwisha. Kwa hiyo ikitoka Ijumaa inaingia siku ya Sabato.
Hata siku ya kwanza,
Aha. Haya, twende.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, na wote wanajua kwamba wanawake walienda kwenye kaburi la Yesu siku gani?
kupambazuka, walikwenda kaburini kuyaleta manukato walio. Jumapili,
Aha, malizia. Na hapa anasema siku ya ngapi?
siku ya kwanza ya juma
Ya kwanza. Ikiwa siku ya kwanza ni Jumapili, ya saba ni siku gani?
ni Jumamosi.
Ya saba ni lini? Aha. Kuna mwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa hapo? Hakuna. Maana yenyewe inazitaja kwa majina. Inasema ilipokwisha kupambazuka siku ya Jumapili alfajiri na mapema. Kwa hiyo Biblia yenyewe inataja siku ya kwanza ni Jumaa.
Jumapili,
Kwa hiyo ya saba itakuwa lini?
Jumamosi.
Ndipo Yesu alifanya nini? Kesho nitakuja na Biblia ya Kiswahili cha kisasa, maana nitamalizia hili somo kesho.
Alifufuka.
Kwa hiyo Yesu anafufuka siku ya kwanza. Sasa wapo watu wanaosema ikiwa sasa ni Jumapili, mbona Biblia haisemi Jumapili hii ya Kiswahili cha Kimvita? Hizi siku na majina zilitoka wapi? Nimalizie kwa kipengele hiki. Historia inaonyesha kwamba majina ya siku Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne yaliwekwa na Waarabu, maana walikuwa watu wa kwanza kuingia Afrika, kwenye pwani za Afrika, wakazipa majina yote ya juma, maana walikuwa wa kwanza kutawala huko Afrika. Yaani walipokuja wakiwa wa kwanza wakazipa siku nini? Ndipo wao wakaanza. Kwa Kiarabu neno mosi maana yake ni ngapi? Wakaanza juma ngapi? Juma ngapi? Juma ngapi? Jumatatu. Alafu inafuata lini? Tumia maiki. Inafuata lini?
Jumanne,
Alafu ukitoka Jumanne inafuata lini?
Jumatano, Alhamisi,
Alafu Jumatano. Nilikuwa natafuta kwenye kamusi neno Alhamisi, sio Alhamisi. Alhamisi maana yake ni nini? Inamaanisha ya tano. Sasa Jumatano ya tano. Historia inaonyesha ili Ijumaa iangukie kuwa siku ya saba, maana vitabu vyote vinaamini ya saba ndiyo siku ya ibada. Wakaweka maneno ya Kiarabu Alhamisi, Ijumaa. Na historia, nitasoma vitabu hapo mbele vinavyokiri. Wanasema kwa kuwa walikuwa wa kwanza wakayaleta majina yao, nasi tumeyazoea. Kwa hiyo tumezoea kutumia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu hadi lini?
Ijumaa.
Sasa yupo anayeniambia kwa wazungu maana hawana Jumamosi mpaka Ijumaa. Je, wao wamefanya nini? Historia inaonyesha kwamba kipindi cha utawala wa Rumi, yaani nchi ya Italia ilipoingia kwenye utawala, ikaamua kuzipa siku zote majina. Ila wanapozipa siku majina, wao waliweka kwa mfumo huu. Wakasema kwa kuwa tumejiunga na Ukristo, imebidi miungu yetu yote tuliyokuwa tunaiomba. Maana historia inaonyesha kwamba watu wa Rumi wana miungu zaidi ya 400, lakini wana miungu yao mikubwa saba. Wakasema hizi siku tuzigawe kwa miungu yetu, kwa maana kwamba kuanzia siku ya kwanza aabudiwe Mungu mmoja, siku ya pili Mungu mwingine, mpaka siku ya nini?
Ya saba,
Ndipo wakaanza siku ya kwanza. Kwa mujibu wa wazungu wao wanasema ni lini?
Monday.
Jumapili. Wakasema tutamwabudu Mungu mkubwa kuliko wote, maana ni Mungu jua, anaitwa Ashtori. Muda utoshi kumueleza kwenye kitabu cha Mwanzo. Ila Ashtori wakasema, maana Semiramis aliwahi kuwadanganya akamwambia wewe, maana alikutwa amekuwa mja mnene, alafu mume alishakufa, anamwambia mimba ulitoa wapi? Akasema maana angeuawa kwa desturi zao. Akasema nyinyi tu ndio hamjui, mume wangu anaishi kwenye jua, kwa hiyo amenipa mimba kupitia mionzi ya nini?
Kwa hiyo wakasema watu wa Babeli, kuanzia leo tutamwabudu jua, maana ni Mungu wa pekee. Na wengine wakatoa evidence wakasema, kwa nini waliabudu jua? Kwa kuwa ni kitu cha pekee kinacholalia wapi? Magharibi na kuamkia wapi? Wakasema hicho kitu cha ajabu, kinalalia huku afu kinaamkia, huyu ni Mungu. Sasa kwa kuwa ilikuwa miungu walioizoea, wakasema siku ya kwanza tutaabudu Mungu jua, na wakaweka tu vizuri, wakaita sun. Kwani sun kwa Kiswahili ni nini? Afu day Koma day ni siku.
Siku.
Kwa hiyo wakasema siku ya jua, si ndio Kiswahili sasa? Kwa hiyo siku ya kumuomba nani? Wakasema siku inayofuata ukitoka Jumapili inaitwa nani?
Monday.
Monday. Yule Semiramis aliyekuwa mke, wakasema huyu ni mke wa Mungu, kwa hiyo na yeye ni Mungu, anawakilisha mwezi. Kwa hiyo wanakutanaje? Kuna muda wanakutana kwenye kupatwa kwa jua na kwenye kupatwa na mwezi, eti Semiramis na nani wanakutana na story. Kwa hiyo na yeye ni Mungu, kwa hiyo anaitwa Mungu mwezi. Kwa sababu tu tunashindwa namna ya kutamka, sisi tunasema Monday, Ila imeandikwaje?
Monday.
Moon.
Monday.
Moon ni nini? Mwezi.
Mwezi.
Day.
Siku.
Kwa hiyo siku ya mwezi.
Ya mwezi.
Wakasema anayefuata Tuesday.
Tuesday.
Wakasema kuna Mungu anaitwa Tuis, ataabudiwa siku ya Jumanne, yani Tuis, wakaita Tuesday. Sisi kwa kuwa matamshi yanaleta shida, tukasema Tuesday, ila ni Tuesday. Aha. Wakitoka hapo wanaingia ni Wednesday, wana Mungu anayemwita Wednesday.
Wednesday.
Wakisema siku inayofuata itaitwa siku ya Wednesday. Na ndio maana hata anayeweza kutamka Kiingereza vizuri hasemi Wednesday, anasema Wednesday, si ndivyo anavyotamka? Maana yake anasema ni siku ya Wednesday. Kwa hiyo Wednesday, hii siku tutamwabudu Mungu anaitwa Wednesday. Wakitoka hapo wakaingia siku gani?
Thursday.
Thursday. Wakasema kuna Mungu anaitwa Surusi. Baada ya huyo ataitwa Surusi Day. Kwa kuwa tunaona ni kigumu kutamka tukasema Thursday, ila ni Surusi. Aha, baada ya hapo tunafuata Mungu gani?
Friday.
Friday. Wakasema kuna kamungu kanaitwa Frigas. Kwa hiyo itaitwa Frigas Day. Tukaita Friday, kifupi cha neno la Frigas tukaita Friday. Wakaja kwa kuwa walikuwa na uadui na Wayahudi, na Wayahudi wote waliabudu siku ya Sabato, wakasema sio Mungu anayefuata, tunatafuta kamungu kadogo kuliko miungu yote ya Rumi, kanaitwa
Sasa.
Satuni. Ndiko kataabudiwa siku ya Wayahudi. Waliita siku ya nani?
Saturday.
Ya Wayahudi. Kwa hiyo wakasema Saturn ataabudiwa siku hiyo, wakaita Saturday. Kwa hiyo ni Saturn Day. Kwa hiyo mpaka hapo tumepata majina ya Jumamosi mpaka Ijumaa yaliletwa na Waarabu, na majina ya Monday to Sunday yaliletwa na Wazungu, ila Biblia inazitambua siku kwa namba. Muda hautoshi kusoma kitabu cha Mwanzo, maana anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Siku ya kwanza.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Ya pili.
Ikawa jioni, ikawa mpaka siku ya saba. Kwa hiyo Biblia inazitambua siku kwa namba, wala si kwa majina, maana majina yalikuwa ni ya wanadamu. Hiyo point ilikuwa ya muhimu, maana sasa swali linaulizwa, tutajuaje ni siku ipi? Matukio yatatueleza, maana Biblia ya Kimvita haizijui siku kwa majina, ila inajua siku kwa nini? Kwa namba.
Namba.
Sasa tutajuaje sasa ilikuwa basi Jumamosi? Si niendelee hapo kesho. Tutajuaje kwamba sasa Jumamosi ndiyo ilikuwa Sabato? Nitakuja na ushahidi wa vitabu kesho, nitanukuu zaidi kuliko mimi kusema, ili usije ukasema nilisema, mwisho ukubali maandishi yalisema. Bwana siyakubariki tena jioni njema ya leo.
Amina.